Nawahamasisha, naomba mkachanjwe. Kwa yule ambaye hajachanjwa akapate chanjo hii. Ni kwa nini nawaambia kitu hiki? Ni imani iliyokuwa potofu. Watu wanawaambia chanjo za COVID zina madhara, lakini hebu kajiulize kwa akili yako. Wote ni imani yangu kwamba tumepata chanjo. Walio na alama za hapa mkononi, hapa begani, zilikuwa ni chanjo. Na sasa hivi watoto wanaozaliwa wote si wanapata chanjo? Hivi kama huyo mtu amepanga kuua, amepanga kuidhoofisha Afrika, amepanga kuondoa ngozi nyeusi, angelishindwa kupitia chanjo hizo? Hivi kwa wazungu vitu vyote wanavyovitoa, wakiamua kuua Waafrika kama hawatupendi, wanaweza wakashindwa? Naam. Nafikiri wote mnasikiliza vyombo vya habari, mnaona kinachoendelea kwenye mabomu ya nyuklia. Wanashindwa hata kupiga nyuklia kwa Afrika, watu wakaisha. Sasa huyo ni mtu wa jinsi gani? Lakini fikiri dunia nzima itengenezwe chanjo, waiidhinishe, wazungu wachanjwe na Waafrika wachanjwe, ije kuwa na madhara. Hivi nyie mnafikiri, yaani kitu kipite kwenye utaratibu wote wa serikali kiwafikie watu wake, huyo mtu anakudanganya? Mimi niwaombe kwa dhati kabisa, kwa wale ambao hawajachanjwa, nyosha mikono juu, nyosheni mikono juu. Naomba msipoteze bahati ya leo. Niwaombe kabisa kwamba kora achanja niweza kuona madhara tigaliho ko kurwara tugamba kwamba korona ewire, isipokuwa nyawe mambo ile chanjo hizo. Mimi niliona mabadiliko hata kwenye kikohozi cha kawaida kabisa, mbere ninkira bwangu koku tofauti na kwenye ni kabla ntakateire chanjo. Sasa nimbasaba omuntu atakubeiya akakugambira kwamba kokubona echanjo egi kwamba ine madhara gona gona, lakini eki yatugambire ko mutaalamu, abantu bakaleta ebidonge bya ARV eby'obukimwi, abantu babyanga kwamba kokubitumia nofa bwangu, lakini nindenga muri mashahidi ababyangire bona bariho. Iwe kora noenda kukora omuzaano, bakuhe dozi ya ukimwi, bakuhe ebidonge biriya obure kubimira, obure kutimiza amashariti, orebe otagenda. Sasa niwaombe tusibeze mambo ya wataalamu wanayotuambia, tufuate wanayotushauri, yana faida kwetu. Kwa hiyo niwaombe wataalamu wetu wako hapa leo, naomba mtu ambaye hajachanjwa usiondoke hapa bila chanjo. Ni kwa manufaa yako, ni kinga yako, na hizi chanjo ni bure. Mwasobokerwa? Abatakachanjize tena muimushe mikono tuone. Haya, ni wangapi wako tayari kuchanja? Ni hiari yako, hatukulazimisha. Kumbe msuru umeshakuwa mkubwa. Basi mimi niwashukuru. Nachowaambia, hii ni kwa manufaa yako. Yaani okora kora omuzaano, kora kora omuzaano, hii ni kwa faida yako. Tafadhali naomba kahamasishe watu. Echanjo ziri hariya Kyaliisa Nyamiyaga. N'ez'obusa, ogyende ochanjwe. Mwasobokerwa? Emibazi eriho, Nibagiterera busa, ogende ochanje orugakufwera. Mwasobokerwa? Mimi niwashukuru hao wataalamu wetu, wana kazi kubwa. Sasa tunaenda kuongea na wanafunzi kule sekondari, baadaye tutakuwa na mkutano wa hivi wa niaba. Kyokka okora bona abanywaita busa omuda gwabo, leka echanjo izo zorekera kubaho. Kachanje ndugu zangu, acha ujinga. Sawa sawa. Kwa kweli ni nsima ni wanyama watu habari wache, lakini warau hii tafadhali niwaombe wataalamu wa kwa wazee, niwaombe kwa dhati, msiache kuokoa taifa lenu, msiache kupitia watu wenu. Elimu ya hivi inasaidia, na mnaona matokeo ya watu wachache waliokuwa hapa, mnaona wingi wa watu ambao hawajachanjwa. Hebu piteni, hamasisha watu, saidia watu wetu. Watu wengi tunapotea kwa kukosa maarifa. Mnapotoa elimu ya hivi, mnapopita kwa watu hivi, watu tutaokoka kupitia kwenu. Mwenyekiti, nikushukuru, nishukuru watu wako, naomba mwitikio wa hivi. Asanteni sana. Mwakora.